Katika stesheni ama redio yetu ya Mayenga Mayenga. Hey, ya Amimo. Hey, punguza kidogo, punguza kidogo, shukisha kidogo.
What's up? What's up?
How you doing?
Eh,
Unajua niliambiwa Kijaluo na Kizungu wanaambatana.
eh, si ndio?
Eh? WhatsApp group ni moja.
John Junior, huyu anaitwa John Junior.
Na mtazamaji, na tushadunda hapa katika stesheni zetu za Mayenga.
Oh,
Hey, yawa Amimo, punguza redio, punguza redio, tushajua tuko kwa redio.
kwani leo hutaki ngoma na ni Friday? Hutaki ngoma na ni Friday.
Mimi nataka kuongea na wewe.
Okay, tuendelee basi.
Unajua sauti yako ukiwa kwa redio na ukizungumza wao ni tofauti. Ukiwa kwa redio ni yaya.
Kwa nini?
Three time. Lazima mtu anayo mapozi ukiwa kwa redio.
Haya, niambie basi.
Nauliza, ni lazima uwe na hayo mapozi ukiwa mtangazaji wa redio?
Ndio, kwa sababu unajua kama uko redio unaongea na watu wengi sana wenye waoni.
Aha. Kweli.
Yeah. Na sasa inabidi ukae kama boss, kama mkubwa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah, ndio maana ukiona Amimo ako studioni anafanya kazi yake, watu wanafikiria Amimo ni yule jamaa kuna mwili kubwa sana, lakini Amimo ndio huyu.
Aha. Naam. Aha, ni mtu wa kawaida.
Ni mtu wa kawaida tu, binadamu kama mtu yoyote.
Mhm. Aha. Nasikia mwelekezi wangu anasema bado mziki uko juu, yuko juu. Huu mwelekezi wangu ni mzee by the way.
Ya, sasa nitoe.
Hapendi mziki.
Haya basi, nimetoa ngoma, nimetoa yote hapa, nimezima.
Umetoa yote? Sima sima sima. Kidogo tufukuze hapa Mayenga. Huku Mayenga ni mziki burudani, yani taratibu.
Leo ni Friday nakwambia, Friday na Valentine ndio hiyo inakaribia, sasa inabidi watu wacheze ngoma.
Mhm. Kabisa. Muhimu, muhimu. Labda Mayenga inamaanisha nini?
Mayenga, Mayenga inamaanisha that which shakes.
Ehe. Kwa hivyo wewe Amimo una tetemesha?
Aha, aha.
Oh, ni nani anatetemesha?
Tunatetemesha sana Nyanza kila mahali.
Ehe. Kama ungekuwa mtangazaji wa redio ungefanya nini labda?
Haya, mimi kama singekuwa mtangazaji wa redio, ningekuwa wakili ama ningekuwa mhubiri ama ningekuwa mwalimu.
Mhubiri, mwalimu ama wakili?
Ama wakili, yes.
Yoyote hiyo.
Aha.
Mradi chakula kiingie jioni.
Bora bora mboga imeingia kwa meza.
Mhm. Mtangazaji yupi labda unaenzi ukiwa kijana ulikuwa unasema kwamba mimi nataka kuwa mtangazaji wa redio kama mtu fulani?
Actually hata sikuwa natarajia naweza kuwa mtangazaji.
Ah ah. Wewe ulikuwa pale kwa akili.
Nilijipata tu nafanya kazi ya kutangaza.
Naam. Ulijipata vipi?
Nilijipata kwa vile na wakati nilimaliza form 4,
Naam.
sasa najiuliza nitafanya nini? Niwe mtangazaji ama nifanye kazi gani? So wakati hiyo kulikuwa na jamaa anatoka huko kwetu anaitwa Director George Opio. Alikuwa anafanya kwa Ministry of Information. So kuna siku nilienda kwake ili nipate kazi ya ujenzi, na hapo ndiye akaniuliza, wewe ni mtoto wa nani?
Mhm.
Nikamwambia mimi ni mtoto wa Nashon Amimo. Nikapata kwamba alisoma na babangu shuleni.
Mhm.
Nikamwambia hapana, kama wewe ni mtoto wa Amimo, hakuna vile unaweza fanya hii kazi ya kuchimba mtaro. Akaniingiza kwake, akaniambia niende nilete karatasi zangu za shule. Nikaleta, akaangalia, akapata nilipita vizuri. Akaniambia kama naweza enda nifanye training ya kuwa mwandishi wa habari. Nikamwambia ni sawa, mi bora nipate kazi yenye itanisaidia. So nika apply Kenya Institute of Mass Communication, nikapata nafasi, nikakuwa trained. After that nikaenda Kisumu, KBC Kisumu kufanya attachment. After hiyo attachment, bahati yangu kaanguka, nikapata kazi KBC.
Naam. Kwenye hilo wewe ndio huyu unapeperusha, unatetemesha asubuhi kwenye Mayenga.
Na mimi ndio huyu sasa. Nakwambia kuanzia mwaka wa 2004 mpaka wa leo.
Mhm. Kabla hatujamalizia, labda nikuulize katika hii fani ya wanahabari unahisi kwamba ni kitu ambacho kina longevity wenyewe nasema kwa lugha ya King'eng'e, maanake ukiangazia sasa hivi wengi wameingia katika mbinu mbadala. Tunazungumzia mitandao ya kijamii, tunazungumzia podcasts. Ni kitu ambacho tunaweza endelea, unaweza mshawishi kijana aende akasome, kuna taaluma ya utangazaji, ama utamwambia pambana nje kisolja?
Watu wengi sana wanafikiria eti kuna siku radio itafifia.
Naam.
Hakuna siku.
Mhm.
Radio iko hapa, hizi vitu zingine zitakuja, hizo ma podcast, social media nini, radio itabaki radio.
Naam.
Yeah.
KBC inaadhimisha miaka 93 ya kuwa na utangazaji bora wa redio. Labda inamaanisha nini kwako?
KBC ndio mama na baba kwa hii kazi ya kutangaza. Kila mahali Iwe uende wapi, station gani, utapata huyo huyo jamaa. Ukifuatilia vizuri utapata kazi yake ya kutangaza ilianza hapa KBC.
Kweli.
Sasa sisi tunafurahia sana KBC. Ni baba na mama kwa hii kazi ya kutangaza.
Shukran. Shukran kabisa kwa wasaa wako. Najua kwamba wasikilizaji wako watakuwa wanataka zaidi kusikiza. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba atakuwa anatembea kwa baadhi ya stesheni ambazo tuko nazo hapa chini ya KBC Channel 1, lakini kwa sasa Yeri mwenzako hapa anasema na kauli kama yako kwamba redio hakuna siku ambayo itakuja kufa.
Hakuna siku.
Redio inasimama imara, hususan akizingatia kwamba yote yaanzia hapa nyumbani KBC Channel 1. Kwako Yeri.
Shukran sana Kadzo Mongela akiwa katika kituo cha Mayenga, na bado anasafiri sana katika vituo hivyo vya redio. Yani raha ya redio, unajua unaweza safiri popote na utaisikia, yani ukiwa kwenye gari lako utaisikia, ukiwa kule shambani unalisha ama unafanya shughuli zako za kulima bado unaisikia redio. Yani hiyo ndio raha ya redio. Zaidi ya miaka 110 ulimwenguni ya kusikiza redio. Lakini ikiwa ni awamu ya 10 ama ni hafla za 10 za kuadhimisha na kuienzi redio tangu kuasisiwa kwake na shirika la UNESCO mwaka 2011, hii ikiwa ni mwaka 2021. Haya ni maadhimisho ya 10, na katika maadhimisho ya 10 wanalenga zaidi ubunifu katika redio. Redio zimebadilika, kumekuwa na ubunifu wa aina aina, mambo yamebadilika. Kuna wale ambao wamehakikisha kwamba kila unapokwenda unaweza kuwaona wale ambao wako studioni na vile vile uweze kuangalia ukiwa kwenye YouTube. Pia vile vile ubunifu imehakikisha kwamba redio unaweza kuisikia popote, hata kwenye simu yako unapotembea unaweza kuisikia redio yako, ama bila kutumia waya nyingi nyingi. Yani ubunifu umeweza kuhakikisha kwamba ni jambo ambalo linaweza kuhakikishia linawafikia wengi. Alafu pia wanaangalia mbinu zile za kuhakikisha kwamba zina redio inasonga mbali, connectivity, yani usambazaji wa redio, vipi watu wanaweza kuisikia redio. Ukiangalia ile miale, mitabendi zile ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba wale ambao wanaisikia redio wanaweza kuipata kwa njia safi iliyo ambayo haina pita pita nyingi ama haina shakashaka nyingi, wenyewe wanasema, yani iko sambamba kabisa. Kadzo Mongela amekuwa katika redio 15 alafu akaingia katika redio ya Mayenga. Natumai kwamba atakuwa anaelekea katika redio ya baba na mama yenyewe, Redio Taifa, ambapo sasa hivi studioni najua yupo Boni Musambi, Boni kijana mtol, akiwa naye Cynthia Anyango, Cindy ambao watakuwa wanazungumza nao pia pale. Alafu pia kuna mabadiliko ambayo yametoka kwenye redio. Ni moja ya zile ajenda tatu kuu za mwaka huu 2021 ambazo zinaangaliwa na UNESCO katika kusherehekea siku ya redio duniani leo hii, ambapo itakuwa inafanyika kesho tarehe 13 Februari mwaka 2021, ikiwa ni awamu ya 10 ama wanasema 10th edition. Ukumbuke kwamba hafla hizi zilianzishwa mwaka 2021. Kwa nini redio? Redio ni kifaa ama ni njia ya mawasiliano ambayo inawafikia wengi, ambayo inaziunganisha jamii nyingi ambazo zimekuwa na utata, ama pia kuhakikisha kwamba taarifa ambazo ni za muhimu zinawafikia wananchi ama zinafikia jamii lengwa kwa wakati unaohitajika. Ukiangalia kwamba zama hizo katika kufikisha ujumbe ama katika kuhakikisha kwamba watu kama sasa hivi unaona idara ya jeshi inachukua watu, habari hizi zingekuwa zinatangazwa katika maredio ndio ili watu wajitokeze katika viwanja mbalimbali, na bado zipo mpaka sasa hivi, ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanalenga kuzipata kazi hizi wanafikia yale malengo ambayo yanahitajika kwa wakati unaofaa. Na pia ukiangalia demokrasia pia imebadilika sana kupitia redio, manake taarifa ambazo zinawekwa katika habari na vile vile katika vituo mbalimbali zinaweza kuchora ama kuweka taswira ya demokrasia mbalimbali, kwa sababu pia inawapa nafasi wale wote ambao wanaisikiliza na pia kuiangalia ama kuisikiliza redio, wanajua kwamba ni hivi, wanasiasa wanasema hivi, serikali inasema hivi, malengo, sera za serikali ni hizi, hususan kama Wakati huu ambapo tukiangalia janga la korona, redio imekuwa mbinu kubwa sana ambayo imetumika sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata ujumbe unaostahili, kunawa mikono, kutumia kiwiko unapopiga chafya ama unapokohoa. Pia vile vile unaambiwa utumie tishu zile ama karatasi shashi zile, ukishamaliza unatupa unapotoa chochote kutoka kwenye pua lako lile. Kwa hivyo redio ni moja ya mbinu za mawasiliano ambazo zimetumika sana toka karne ya mwaka ya nyuma huko, ikiwa saizi tukiangalia ni miaka takriban 110, lakini hapa katika shirika la KBC miaka 92 ya kukuhabarisha, kukufurahisha, vile vile kukuburudisha kupitia vituo vyetu mbalimbali. Mwenzangu Kazo Mungela yupo katika kituo cha KBC sasa hivi, nina imani ambaye anaelekea katika kituo hicho kuweza kuangalia kipi ambacho kinafanyika pale, alafu atakuwa anatujuza. Ukumbuke kwamba katika redio si sauti peke yake ambazo zinaweza kusikika. Ujue pia kuna mziki ambao unachezwa katika redio. Kwa hivyo mziki ambao unachezwa katika redio pia ndio umekuza wanamziki wengi, kwa sababu zama zile kaseti zile zikianza ama zile sahani ndefu zile pana zikitumika wakati huo, wakati huo ndio ulikuwa wanamziki wanapenda sana redio. Kwa hivyo katika zile mahojiano mawili matatu ambayo Kazo amefanya katika vituo mbalimbali, imani ni kwamba redio itasalia na itakuwepo na itaendelea kutumika, kwa sababu redio ni chombo ambacho licha ya kwamba kimeweza kufanya mabadiliko mengi kutoka kwa AM mpaka saizi ni FM, ambapo kuna vituo vingi katika mitabendi, vile vile dijitali, mambo ya dijitali, mambo ambapo mitabendi zimeenda dijitali, unapata kwamba unaweza sikiza hata redio yako mahali popote pale ulipo. Hata saizi ukisema unaingia baharini kwenda kuvua baharini kule, unaenda na redio yako, unasikiza redio, hakuna kinachokupita, unafanya shughuli zako huku ukipata burudani kule katika Lake Victoria, katika ziwa Victoria, ukiwa kule bahari Hindi, hata ukiwa katikati ya fuo kule unazidi kupata burudani. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo Kazo Mungela anazidi kuyaangalia na kufuatilia kuweza kujua ni kipi ambacho kinafanyika katika redio. Maanake kuna wale ambao wanajiuliza kwa nini bana redio inasikika mbali, ni vipi ambapo redio mbona ndiyo inatumika zaidi katika masuala mengi ya kuhabarisha watu. Kumbuka kwamba tukirudi katika wakati wa COVID-19 ambapo kipindi hiko pia ndio ulipata kwamba redio ndio zilitumika kuwafunza wanafunzi wengi katika taifa hili la Kenya. Redio ziliweza kushirikiana na mashirika mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi walio nyumbani hawaachwi bila tu kupata masomo yao, masomo yanaweza kuwafikia, na mbinu hii imetumika pia zamani kabla hata ya COVID-19. Kwa hivyo redio ni chombo ambacho kimetumika sana, ambacho kinazidi kutumika hadi sasa hivi. Nakumbuka mtazamaji, unaweza kutupatia maoni yako kuhusiana na wewe unaikumbuka vipi siku ya redio duniani, ama unaionaje ulimwenguni? Redio kwako imeweza kubadilisha nini, ama redio kwako imeweza kukupatia taswira gani? Nashuku mwenzangu Kazo Mungela atakuwa yuko tayari katika kituo cha redio Taifa aweze kutufahamisha ni kipi ambacho kipo kule, aweze kutueleza ni gani ambacho kimeandaliwa kule. Maanake naona pia saa hizi ikiwa inaelekea saa 3 bado kuna takriban jisaa zima la kipindi kile cha Zinga la asubuhi kule katika KBC Radio Taifa, tuweze kusikia Kazo Mungela. Sijui upo tayari upande huo?
Tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo. Chuoki unapendwa sana na watu wengi sana, including rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Constance Mackenzie, anaipenda sana ngoma hiyo, na natumai kwamba pia msikilizaji umefurahia mahojiano hayo. Sasa nimetembelewa hapa kwa ghafla na watangazaji kutoka KBC Channel 1, mtangazaji mashuhuri ambaye anajulikana kwa jina Kadzo Mungela amenitembelea, na producer wake ambaye anaitwa Ben Ngui pia amenitembelea, na macameraman wamekuja kwa nguvu sana hapa. Sasa sijui wamekuja kufanya nini. Let me hear kama ninafutwa ama nini. Nafutwa.
Unajua Prince Boni huwa anakuwa na ukisoma zile taarifa za saa 1 za Kiswahili.
Ehe.
Sikujua kwamba Sura ni ile ile, niliona labda unapambwa kidogo, unapendeza zaidi kwa TV. Kumbe mtu ni yule yule.
Asante Kazo.
Labda tukioana na hiyo mada ulikuwa unazungumzia na Freshley Mwamburi kuhusu Stella wangu, amesema kwamba muda mwafaka wa kuoa ni miaka 35.
Yeye kwa mwanaume.
Wakubali, wakataa?
Nakataa. Mimi nakataa.
Miaka ngapi? Miaka mingapi?
23 ni nzuri.
Ya Rabbi, ndo mjadala tulikuwa nao asubuhi ya leo kwenye Kudzacha.
20, 23. 23 ni nzuri.
Ehe.
Unajua ukioa kuchelewa, utasomesha watoto kuchelewa, alafu maisha yako yatachelewa, hata nyumbani utakuwa unafika kuchelewa.
Naam.
Ukioa mapema unakuwa mtu wa mapema, si ndio?
Mapema mapema. Mtazamaji anafahamika kama Boni Musambi, tuko katika radio stesheni zetu za radio. Hapa tumekita kambi Radio Taifa, ambapo mtangazaji wa asubuhi kama ndivyokudokezea hapo awali, mtazamaji ni Boni Musambi. Mwenyewe anasema anaitwa Prince Boni, na ni Prince kweli?
Majina mengi unaweza niita Boni Boni, unaweza niita Le Giant de la Presse Africaine.
Oui.
Ukienda kule Brazil wananiita Boni dos Santos Musambi da Silva.
We are sorry. Tutarudia tena.
Karibu sana.
Na mwenzako huwa ni Cynthia Nango, sio? Lakini kwa leo hayupo.
Lakini sasa haiko.
Labda moja kwa moja, kesho tunaadhimisha siku ya kimataifa ya redio. Wewe kama mtangazaji wa redio, miaka 90 na KBC tumekuwa tukitangaza kupitia radio station zetu tofauti. Inamaanisha nini kwako kama Boni Musambi?
Kufanya kazi katika Radio Taifa station ambayo ilianza mwaka 1953 ni kitu cha kujivunia sana, especially kwangu binafsi kama Boni Musambi.
Naam.
Kwa sababu gani? KBC ilinizindua mimi katika utangazaji. Sikuwa nimetangaza mahali kwingine ile sana, sikujulikana hata kidogo. KBC ilinichukua nikiwa mbichi, ikaniweka kwenye ulimwengu wa michezo, nikajifunza pale, ikaniweka kwenye spoti mseto. Mara moja mami Sophie Kilei akaniamini, akaniweka kwenye Radio Taifa asubuhi, wakati ambapo mtangazaji Wilmot Rex Nzaro aliondoka na kwenda katika stesheni nyingine. Nimefanya kazi hapa KBC na watu tajika, Ambia Hirsi, Ann Njogu, Ole Matope, Kokoto, watu kama Owago Nyiro. Nimefanya kazi na Cynthia Nyango na wengine wengi sana ambao najivunia. Kwa hivyo kwangu mimi ni heshima kubwa kufanya katika KBC. Number 2, nafikiri ukiangalia professionalism ambayo iko katika KBC haiwezi kufananishwa na nyingine yoyote. Kwa mfano, nikupatie mfano mzuri. Sisi hapa kwetu hatufanyi mijadala ambayo inaudhi jamii, mijadala ambayo haiwezi kusikilizwa na wazazi na watoto wakiwa pamoja.
Kweli. Kweli.
Mijadala yetu imepimwa vizuri, imepitishwa na mkubwa wetu wa kwanza, wa pili na watatu, ndio tuweze kuweka hewani.
Naam.
Jambo la pili, sisi hatuleti taarifa za kudanganya. Taarifa zetu zimethibitishwa kabisa, na ukisikia KBC imesema, basi huo ndio ukweli.
Ndio kweli wa mambo.
Where else can you want to work kama si KBC?
Umezungumzia kufanya kazi na watu tajika wengi tu. Labda kukuuliza, kuna vijana wengi wanasema kwamba sasa hivi kusomea wanahabari kama kupoteza muda. Maanake utasoma, utafuzu, utapata cheti, lakini wanaoajiriwa ni wengine, labda wachekeshaji na vitu kama hivyo. Je, utamshauri mtu asome na labda uso ama siku za usoni za redio unaziona zikiwa vipi?
Kwa maoni yangu, media ni kama any other profession, ni kama udaktari, ni kama udereva na kadhalika.
Naam.
Kuna madereva wangapi nchini Kenya? Ni wengi sana, lakini ustadi wako ndio utakufanya upewe kazi au unyimwe kazi.
Kweli.
Kitu muhimu, somea uanahabari, alafu jaribu uperfect kabisa na ujiamini. Ukiwa mzuri utapata nafasi. Hata kama kuna social media leo, watu wanafuata taarifa katika Twitter, Facebook, YouTube na kwengine, bado watu wanatazama TV Kadzo, bado watu wanasikiliza redio.
Naam. Kweli.
So kwangu mimi media, mainstream media haitawahi isha. Kwa hivyo hii ni story tu kwamba oh, siku hizi media unajua haina nguvu. Bado iko na nguvu sana, watu wasome. Namba 2 hapo nitasema hivi, hawa wachekeshaji ambao wanapewa nafasi hawapewi nafasi kwa sababu ati wamesomea media pasi, ni kwa sababu wana talanta.
Naam.
Na unajua media, sisi kama watu wa media tunafanya kitu ambacho msikilizaji anataka kukisikia, na kama anataka kuchekeshwa, na kuna mtu ambaye yeye ana talanta ya kuchekesha, pia anafaa kupewa nafasi kwenye redio.
Kweli.
Kwa hiyo sio ni makosa.
Kweli kabisa. Naomba nikupige tochi kidogo zaidi ya nilivyomulikwa na mpiga picha wetu, sawa eh? Dakika moja tu. Labda kitu ambacho utasema most embarrassing kimekutokea kwenye redio ni kipi? Maanake mtu akikuangalia anaona you're very polished. Kuna siku ushatoka ofisini ukisema we, hiyo ilikuwa blunder.
Kuna siku ambayo nililetewa aliyekuwa balozi wa Marekani humu nchini Michael Ranneberger, na aliletwa na managing director kwenye studio.
Naam.
Nilikuwa sijapata tajriba sana, na nikaambiwa ni mhoji. Sasa nikauliza ni Kimombo, kwa sababu sasa sisi watu wa Kiswahili Kimombo unajua
Sio mdomo chako.
Kimombo ni kama kile ambacho kinazungumzwa na rafiki yangu mwingine wa kule Rabai, ambaye siku moja alibeba abiria mzungu na akamfikisha mahali pa kushuka, akashindwa atamwambiaje unashukia wapi, kwa sababu watu wote wameshuka, ni yeye hajashuka.
Naam.
Akamwambia "We, where are you coming down?" Unajua sisi ni kama hao sasa. Ranneberger alipoletwa aliletwa na mkalimani wake.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza swali kwa Kiswahili, mkalimani wake ana translate kwa Kimombo, Ranneberger anajibu kwa Kimombo, mkalimani wake analeta kwa Kiswahili.
Tafsiri. Naam.
It was very very hard for me, very hard.
Tabu.
Lakini nilitoboa.
Ulitoboa kazi, ulipaswa vizuri. Shukran sana. Anafahamika kama Prince Boni, mtazamaji, ndiye mtangazaji wa stesheni hii ya Radio Taifa Breakfast Show akiwa pamoja na Cynthia Anyango. Mtazamaji, kama nilivyokujuza ni kwamba tunatembea katika stesheni zetu, kama muda utaturuhusu tutaweza kupitia English Service, alafu hapo ndo tutatamatisha awamu hii tukishukuru na tukienzi redio zetu ambazo ni nyingi hapa chini ya KBC Channel 1. Hatutaweza kuzuru yote, lakini mwisho kabisa tutakomea pale KBC English Service, lakini kwa sasa nakurushia mwenzangu Suleiman Yeri.
Basi Manieri Mungela.
Naam.
Naam, shukran sana. Huyo ni Kadzo Mongela akiwa na Boni Musambi katika kituo cha Radio Taifa, KBC Radio Taifa, ambapo wamezungumza mawili matatu kuhusiana na vile redio bado itasalia kusalia kuweza kusikika kwingi na kwingineko kila mahali popote pale ulipo. Lakini kufikia hapo mimi sina la ziada ila kufika tamati ya kipindi hiki cha Kudzacha asubuhi ya leo. Shukran sana kwa kuungana nasi kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi hadi sasa hivi ikiwa zimesalia dakika kama moja hivi iweze kuingia saa 3. Nimshukuru sana Bi Maliwaza kwa kuweza kuungana nasi katika kile sehemu ile ya gumzo na Bi Maliwaza, na vile vile Kadzo Mongela kwa kuweza kujituma kuzunguka katika baadhi ya redio za hapa shirika la KBC kuweza kuzungumza na wanahabari mbalimbali kuhusiana na siku ya hapo kesho ya kusherehekea siku ya redio duniani. Mimi ni Suleiman Yeri na kupeleka hadi Mombasa. Mashav, Mashav, uwe na mchana mwema.